Bara la Afrika linagharamikia asilimia 25 ya magonjwa humu ulimwenguni, ila mataifa ya Afrika yanatengeza asilimia 3 tu ya dawa ambazo zinatumika. Hivyo basi, takriban ya asilimia 70 hadi 90 ya dawa zinazotumika zimetoka mataifa ya kigeni. Wakizungumza wakati wa kongamano linalowaleta pamoja washikadau wa sekta ya famasia jijini Nairobi, wanafamasia hao wametoa wito kwa mataifa ya Afrika kukuza na kukaza kamba zaidi kuwekeza katika sekta ya kutengeza dawa humu nchini. Haya yanajiri wakati ambapo kumekuwa na visa vya usambazaji wa dawa gushi humu nchini, na sasa washikadau wa afya wametaka kuwe na udhibiti wa dawa ambazo zinatumika, huku wakiwarai watengezaji dawa kutengeza dawa bora na kwa bei nafuu.
Expand my already.
And so we started the initiative, which has now strengthened the regulatory system and established a foundation for the African Medicines Agency, which is now leading the ecosystem in terms of strengthening regulatory harmonization, strengthening regulatory systems for quality production.
Only 20% of our essential medicines are manufactured in Kenya. So that becomes a health security issue, and we just need to make sure that the barriers that our local manufacturers are facing are actually dealt with by the government. So some of the barriers that the local manufacturers are talking about have to do with high capital outlay. In terms of SEZs, how do we ensure that their local manufacturing sites are SEZs? And then also from a VAT and a tax perspective, how do we make sure that the tax incentives are there for our local manufacturers?
There has to be a collaboration between the private sector and the public sector. And where the public sector is coming in is providing incentives, but also providing the demand side. And we're saying that 30% of all medicine consumed in our hospitals or procured by government must be from local manufacturers. And we're saying that we're going to put that in law so that we make sure that we support this local manufacturing, not just by saying, but by action point.